Naitwa Mariam Isa, ni mkazi wa Chamazi Saku Ilulu. Tukio lilitokea Jumamosi majira ya saa 12 kasoro, yani ni saa 11 naelekea saa 12. Nilikuwa nipo ndani, nikapokea simu, nikawa nimetoka nje kwa jikoni, lakini kuna mtu akawa amekuja, rafiki yangu, nikawa naongea naye. Kwenye kuzungumza, wakati tunaongea ndo ghafla nikaanza kuona tu moshi unatokea juu hivi ya paa, ghafla ndo moto kalipuka. Kwa hiyo sisi tu tukakimbilia nje, baada ya hapo nyumba ndo ikashika moto na kuteketea yote. Ana moto haukuanza kutokea kwenye chumba, umeanza kutokea juu, yani juu ya singboard inamaanisha eh. Juu ya singboard ndo moshi ulipotokea, then after that ndo ukasambaa ukashika nyumba nzima. Kwa nyumba ilianza kuteketea juu, baadaye na vitu vingine vyote vikapata moto na vitu vyote vimeungua, hakuna hata kilichonusurika, yani kila kitu zaidi mimi tu ndo nilitoka salama basi.
Naitwa Nyawile Bakari Kisesi, ni mkazi wa Saku Ilulu. Hii ni nyumba yangu ambayo iliteketea na moto siku ya Jumamosi majira ya saa 11 kwenda saa 12. Nilipigiwa simu nikiwa niko huko Kinyamwezi Pugu, kwa nikapigiwa simu kwamba bwana, kwa nyumba yako inateketea na moto. Kwa nikafika hapa muda wa saa 4 kuta nyumba yangu kweli imeungua moto yote. Huyo binti yangu amezimia, tukampeleka hospitali, tukarudi, lakini katika hali halisi nyumba yangu ndo kama hii imeteketea na maisha yangu ndio ilikuwa yako hapa na vijana wangu, watoto wangu. Hii nyumba ilikuwa nyumba vitatu ya familia, sitting room, choo cha master pamoja na jiko. Alafu kuna fremu nne, ila fremu moja nilipangisha mpangaji wa mashine ya kusaga na kukoboa. Kwa hiyo vitu vyote kuanzia mali zangu za ndani na mali za mpangaji nazo zote zimeteketea kwa moto. Ambayo tumeipata mpaka dakika hii bado hatujakaa chini tathmini, lakini hii hasara ilikopo hapo zaidi ya milioni 60 kuanzia nyumba na vitu ambavyo vilivyokuwa ndani ya nyumba pamoja na mali za mpangaji zilizokuwa zimeteketea ni zaidi ya milioni 60. Yaani ombi langu, naomba msaada kwa serikali na wananchi, jamii, ndugu, marafiki ambao wananisikia na kuniona, kwa aliyeguswa na tatizo langu, kwa sababu hii ndio sehemu ambayo tegemezi ya maisha mimi na watoto wangu, na hii ndio ishatokea hili janga la Mwenyezi Mungu. Kwa yeyote aliyeguswa, akiwa kiongozi, akiwa mwananchi wa kawaida, yoyote aliyeguswa na hili, mimi naomba msaada ambapo angalau nianze maisha mapya na vijana.
Na huu moto tumeita TANESCO, TANESCO ndio watu wa kwanza tukawaita, tukapigia simu na fire, lakini hatujaona ushirikiano wa fire mpaka moto huu wameamua kuzima watu na mchanga. Watu wakashirikiana, watu wamejaa hapa wakazima na michanga, na sisi tulikuwa tunasaidiana kama ilipokwisha tena kubakia kidogo ndio tukaanza kuzima na maji, lakini watu raia wema ndio walizima na michanga.